Haleluya, watu wa Mungu, ni kujie tena na mwendelezo wa kichwa kisemacho kwamba ukikataa kukaa kwenye mfumo wa kimungu ambao yeye aliyeiumba roho yako alitaka ukae kwenye huo, basi yatakupata haya. Kwenye sehemu ya kwanza sikutaja moja kwa moja nini kitakupata, lakini ninavyokwenda kuendelea nadhani tu utaelewa, na kama utataka kuelewa zaidi ni vizuri kama utapitia sehemu ya kwanza uone nilisema nini. Nikwambie tu kiufupi ni kwamba kuongea hivi au kutengeneza video kama hivi na kuzituma yani YouTube kama mtandaoni, si sehemu ya kwamba ninatafuta watu ambao watanisapoti, si sehemu ya kwamba ninatafuta watu ambao watashirikiana, watakuja kusali kanisa moja na mimi. Hapana, hapana. Yani ni kwamba Mungu alivyonisaidia, nataka tu na watu wengine ambao watakuwa tayari Mungu awasaidie popote pale ambapo walipo duniani, wanapoyasikia maneno haya wakiwa tayari kukaa kwenye mfumo huu, basi na wakae wakiwa tayari kukaa kwenye mfumo ambao Mungu alitaka wakae kwenye huo, basi wakae kwenye mfumo huo na Mungu ayasaidie maisha yao. Sasa kwa maneno machache nikwambie tu kwamba kiufupi si kwamba nataka kusema swala ushuhuda wa maisha yangu, ila nikwambie tu kiufupi ni kwamba kwangu mimi swala linaloitwa kitu kinachoitwa wokovu kimenisaidia sana. Kimenisaidia sana. Na ndio maana nikakwambia kwamba kwa majina yoyote ambayo utaniita, kwamba wengine wanaita kwamba nyie ni Freemason, nyie ni nani, nikwambie tu mimi niko chini ya Kikosi Kazi cha Injili na ni mmoja kati ya wao. Kwa hiyo hata kama kuna wengine mnasema Kikosi Kazi ni Freemason, mnasema ni nini, mimi nikwambie wazi wazi kwamba hata ukiniona mbele ya watu niite hilo jina, sema hawa ni Freemason, niite, kwa sababu kwa sasa hatuionei haya tena Injili. Yani kwa sasa wewe vyovyote vile ita, yani ita vyovyote, lakini kwa vile tu ambavyo jinsi ili jina la Kristo lilivyotusaidia, baraka ya Mungu ni kubwa kwenye maisha yetu. Wewe ita vyovyote, baraka ya Mungu inafunika vyote ambavyo wewe unaviona kama nadhani labda nikioita jina hili watakata tamaa. Ita lolote, wamechanganyikiwa, wamefanya nini, ita. Sasa nikuonyeshe kwa uchache, kwa ufupi. Nilikwambia katika video ya kwanza kwamba unaweza ukabarikiwa, ukatabiriwa baraka, ukaambiwa mambo mengi kwamba utapata hiki, utapata hiki, utapona magonjwa, utafanya. Lakini nikwambie na nikusomee maandiko sasa hivi kwenye ipati, nikusomee maandiko ambayo yanakuonyesha kwamba kama umeshindwa kukaa kwenye mfumo wa kimungu umekwisha kulaaniwa. Ndio nakutolea na macho, umelaaniwa. Yaani hapo ni unichukie unipende, umelaaniwa. Ndio kama unakuwa ni mtu ambaye unaendaga tu kanisani, toa fungu la 10, toa matoleo, toa malimbuko, barikiwe, umelaaniwa. Umelaaniwa. Ngoja nikusomee maandiko hapa ya kwenye Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa pili anasema hivi: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Uelewe ya maandiko kwamba sio baraka zitakujia na kukupata pale utakapotoa sadaka. Sio hivyo. Yaelewe sana ya maandiko, elewa sana tafsiri yake. Sio baraka zitakujia pale utakapotoa sadaka ambayo umejaa midhambi, yani mtu ambaye ni mzinzi mzinzi, unapenda tu kwaya kwaya, yani midhambi imejaa. Halafu naenda kanisani, kwenye fungu la 10 unapita pale mbele na kabasha kako. Okay, kutoa fungu la 10 si dhambi, lakini sasa vile ambavyo unatoa fungu la 10 na midhambi imejaa, Ujiandae, ndo vichapo vya kila aina toka kwa Mungu utavipata. Soma kitabu ameandika kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Soma kitabu hicho au kakitafute YouTube, kakitafute YouTube hicho kitabu, kakitafute. Kimeelezewa kidogo historia hicho kitabu. Moja kati ya sababu ya mabaya kwenye maisha yako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Na ndicho kitu ambacho kimezagaa sana. Bili fulani, toa ubarikiwe, fanya hiki ubarikiwe, fanya hiki ubarikiwe, na ndio watu ambao wametawala sana, kwa sababu mwanadamu naye anapenda mfumo wa urahisi, yani hapendi mfumo mgumu. Mfumo wa urahisi ambao atatoa tu ataambiwa utabarikiwa, atatoa ataambiwa utaombewa, atatoa ataambiwa hichi. Ndio mfumo ambao mwanadamu anaupenda. Sasa nikwambie tu kwamba unapenda urahisi sawa, unapenda miteremko sawa, lakini sasa hiyo miteremko ndio inayokuacha uteseke. Nikusomea hapa mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Yaani hizi ndizo kanuni za Mungu kubariki moyo wako. Ndo kanuni ya kimungu kubariki. Okay, sawa. Nilikuwa sizungumzii hilo hasa. Nizungumzie yatakayokupata sasa ukishindwa kukaa kwenye kanuni ya kimungu. Nizungumzie hayo. Mstari wa 15, Kumbukumbu 28 hii. Mstari wa 15 ili unielewe. Mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata, zitakapokujia laana. Yaani hapo ni umebarikiwa na nabii wako, umekanyaga mafuta, umenunua stika, umefanya nini? Umeshalaaniwa. Umeshalaaniwa. Unaimba kwaya, sijui ni mtu fulani wa ovyo ovyo, sijui unapiga vyombo kanisani, unafanya nini? Kama umeshindwa kukaa kwenye mfumo wa kimungu, ndugu, toa kiwango chochote cha pesa, umeshalaaniwa. Umelaaniwa. Sasa ngoja nisiguse sana huko, lakini nikwambie hivi. Hii laana haiishii tu kwenye swala la kulaaniwa. Hii laana inaenda mbali. Hii laana itafika mahali, na sio itafika mahali, ndiko ambako imefika hii laana. Hii laana itakufanya usile vyakula. Hii laana itakufanya umwe magonjwa. Hii laana itakufanya umsingizie mzazi wako kwamba bwana, mimi mzazi wangu hakunisomesha. Unajua mimi tatizo ni sikusoma, ndio maana niko hivi. Ndugu, hivyo ni visingizio tu, visingizio. Ndugu, mimi nilivyokuwa nahubiriwa Injili naingia, nilikuwa siamini kabisa, lakini kwa sasa naamini ndugu, naamini kabisa, naamini. Yaani mtu anayenifundisha mimi Mchungaji Mbarikiwa, kamtafutia hata YouTube, uamini yule ni darasa 7, uamini. Hekima imejaa pale ya kimungu, maarifa yamejaa, uamini. Sio hizi elimu za kuwa na degree hizi, sio hizi. Sio hizi za kuitwa MD, sio hizi za kuitwa wewe PCB, sio PCM, CBG, sio. Sio hizi za kuitwa umesoma sayansi, Elimu fulani, hekima ya kimungu, hekima ya kimungu itokayo juu mbinguni iko imemkaa pale. Akiongea hivi, wewe mwenye degree unajiona hauna kitu. Nasema nini nyie? Mnasema nini? Mimi sikusoma. Shida sio kusoma. Shida haujaamua kukaa kwenye mfumo wa kimungu. Ujue mimi ningeolewa na mtu fulani. Shida sio hiyo. Tena shida kama unafikiri swala kuoa kuolewa, yani shida haiko huko. Bado huyo mtu ambaye unafikiri kama angekuoa ungeolewa naye, kama tu hujakaa kwenye mfumo wa kimungu, ndugu, mchaka mchaka wa hii dunia utauzulia, utakimbizwa mchaka mchaka, yani utaumwa magonjwa. Utasikia tu sijui mimi leo sili nyanya chungu, sijui leo sili samaki, leo sijui sili maziwa. Utakimbizwa we, baadaye nataka nikwambie utaishia kubaya, utaishia kubaya. Kwa hiyo sasa, ili usiepuke hizo zote, usiepuke hizo zote, kaa tu kwenye mfumo wa kimungu, kaa tu kwenye mfumo wa kimungu. Na ndio nikwambie kwamba huu mstari wa 16 ukiendelea hapo Kumbukumbu 28 anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Mstari wa 17 utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kulindia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako. Sasa nikwambie tu kwamba sio hapo, yani yatakupata mengi. Ukisoma hapo kuanzia hiyo Kumbukumbu 15 ukafika hadi mstari wa 29.
Yatakupata mengi. Yaani duniani hapa nakwambia utajuta, utajuta kuishi duniani. Utajuta kwa mengi, mengi utajiuliza, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nifanye? Kwa nini nifanye? Hapa kuna maandiko yanasema Bwana atakupiga na upele, atakupiga na tauni. Yaani kiufupi ni kwamba atakupiga magonjwa na magonjwa, atakupiga na coronavirus, atakupiga na magonjwa, atakupiga na ukimwi. Yaani atakupiga, atakupiga na atakupiga, atakupiga mpaka baadaye utaona sijui kwa nini niko duniani sasa. Ndio nikwambie, swala sio kwamba ulikosea kuzaliwa duniani. Swala sio kwamba ulikosea kuzaliwa Dar es Salaam. Swala sio kwamba ulikosea kuzaliwa mkoa fulani. Na hamna shida yoyote, mazingira uliyoko bado ni mazingira salama sana. Ukijificha kwa Mungu, mazingira uliyoko ni mazingira salama sana. Mazingira salama sana. Yaani shida na mgogoro ni kwamba haujaamua kujificha kwa Mungu. Mazingira uliyoko bado ni salama, yanafaa kabisa kwa wewe kuwa mzima, kwa wewe kuishi kwa ubora wowote, hata kama hujaoa, hata kama hujaolewa, hata kama hujasoma, hata kama huna kazi. Hiyo sio shida, sio shida. Shida haujakaa kwenye mfumo wa kimungu. Sasa wewe nikusomee maandiko fulani ambayo yanakuonyesha kwamba ukishakuwa mwovu, lazima maisha yako yatakuwa ni ya mahangaiko sana hapa duniani. Nikwambie hivi, kama hujanielewa vizuri, nikwambie tu hivi kwamba kukaa kwenye mfumo wa kimungu, nilikwambia kwenye ile clip ya kwanza, sio tu swala la wewe kusali kanisa fulani, kuwa mwanakwaya, kuitwa Mpentekoste. Na ndio maana nimekukumbusha kwamba maisha ya wewe kuweza kukaa kwenye mfumo wa kimungu yanasimamiwa hasa na kile kitu ambacho kinaitwa maombi mengi. Yaani lazima uwe ni mtu wa kuomba, upunguze uvivu, uondoe uvivu, upunguze siku za kulala, upunguze siku za kula kula, hata kama una hela punguza. Mimi nikifungaga tu masaa kadhaa naona kama tumbo linakata kabisa huku. Semaga tu hivyo, lakini sasa ndio utapata shida, utapata shida kwenye dunia hii. Utapata shida. Sasa nikusomee kwanza kidogo Ayubu 14, alafu nikakusomea Ayubu 20. Maandiko yanasema hivi kwenye Ayubu 14 mstari wa kwanza: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, si nyingi, alafu naye hujaa taabu. Nikwambie tu tafsiri ya ile andiko, sio kila mwanadamu ni mwanadamu aliyeshindwa kukaa kwenye kanuni ya kimungu ndio siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Huyo sio wanadamu wote, hawazungumzii wanadamu wote hapa, hawazungumzii wanadamu wote, kwa sababu maandiko mahali fulani kwenye Mithali 3 yanazungumza pale kuhusu mwanadamu atakayeweza kukaa kwenye mfumo wa kimungu. Kasome hiyo Mithali 3. Anasema, mwanangu, zishike sana sheria zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku za uzima na amani. Zitakuongezea siku za uzima na amani. Maana yake mwanadamu anayezungumziwa hapa siku zake za kuishi ni chache na zimejaa taabu, ni mwanadamu mwenye dhambi huyu. Huyu mwanadamu anasema yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Sasa nikusomee pia hiyo hiyo Ayubu 20, nikusomee Ayubu hiyo hiyo, Ayubu nikusomee 20, Ayubu 20, nikuonyeshe upana wa hichi kitu kwamba unapokuwa mbishi, yani wewe ukiambiwa kuomba, ukiambiwa kukaa kwenye maisha ya wokovu wa kweli, unakuwa ni mbishi sana. Nikusomee hii Ayubu 20. Somea Ayubu 20 upate kuelewa zaidi kwamba kwenye Ayubu 20 anasema, je, mstari wa 4, naanza mstari wa 4 hapa. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi? Sio hili neno sio tangu juzi au jana. Hili neno sijalitunga mimi. Hili neno hajalitunga mchungaji wangu anayenisimamia au kunifundisha. Hili neno hajalitunga yeye. Hili neno hawajatunga kikosi kazi hili. Na hii Biblia ninayosoma, hii Biblia hii sio ya kikosi kazi, hii ndio Biblia ambayo hata wewe huo unaisomaga. Na hata kwenye kanisa lako wewe uwe dini yoyote ile, Ili mradi tu ni ya Kikristo, huo unaisoma, huo unaisoma. Na nikwambie kwamba ukweli wa maandiko unatimia kwa kila mwanadamu. Kama tu unaamini roho yako imeumbwa na Mungu, maandiko haya ukweli wake na kwako unatimia. Kwa hiyo we kataa, sema mimi ni wa dini fulani, sisi tunafundishwaga hivi. Kataa tu, hamna shida, endelea kukataa. Lakini ubishi wako ndio unaokufanya uteseke, ubishi wako ndio unaokufanya ubaki kwenye mateso siku nyingi, unaokufanya uishie kulazwa hospitali kila siku. Sasa nikwambie tu kuhusu huyo mwanadamu atakuwaje? Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi? Mstari wa 5 anasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema yuko wapi? Shangwe ya waovu ni ya muda kitambo, ndugu yangu. Leo hii shangilia sana. Shangilia sana juu ya mafanikio ulionayo. Shangilia sana juu ya kwamba umepata kitu fulani. Na ni kweli nataka nikwambie kwamba yako maisha ambayo unaweza kuwa unatafuta vitu fulani ukifikiri ndio sababu ya shangwe, sababu ya pumziko kwenye maisha yako. Sasa nikwambie ukweli huu kwamba hivyo unaovitafuta, okay, yani kama ni pesa, ni kweli hatuwezi tukaishi bila pesa kwa sababu tutatakiwa tule. Lakini Mungu alitaka uzitafute hizo pesa wakati huo ukiwa umeyaficha maisha yako kwake. Nataka nikwambie neno moja ambalo naamini naweza likawa sababu ya moyo wako kumsogelea Mungu kwa kumaanisha. Yaani mwanzo mwenyewe nilikuwa naelewa wokovu ni kama vile kitu ambacho tunabadili dini, tunatoka kwenye kanisa kwenda kanisa jingine. Lakini sasa nikwambie wokovu sio kutoka kanisa tu kwenda kanisa jingine. Yaani wewe kuwa kwenye kanisa lako, kujiita mimi ni wa kanisa fulani, sawa, haina shida. Lakini maana yenyewe ya wokovu ni Mungu kuyasaidia maisha yetu. Maana ya wokovu ni Mungu kuyasaidia maisha yetu. Wokovu maana yake sio wewe kusalimiana Bwana asifiwe. Katafute klipu fulani YouTube, Mchungaji Mbarikiwa anaeleza wokovu si Bwana asifiwe. Kwamba wokovu ni Mungu kuyasaidia, kuyaponya maisha yetu. Ni Mungu kututoa kwenye namna za laana zitokanazo na dhambi. Ndio wokovu. Ni Mungu pale ambapo tunamwendea, tunamtafuta, tunasema Bwana tunakuhitaji. Vile tunavyomwendea, tunavyopigana, tunamtafuta, tunamtafuta, yeye anatutoa sasa, anasema mwanangu, nadhani hili lingekuangamiza. Hebu ngoja nikuokoe. Ndicho ninachokitafuta kwenye wokovu sasa. Kwa hiyo kazi, kama tu kazi yako ni halali, utabaki nayo hata ukiokoka, utabaki nayo. Kama tu kazi yako ni halali, utabaki nayo. Hamna shida yote. Lakini nikwambie, kwa hivyo ambavyo nang'ang'ania, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa kanisa fulani. Okay, sawa. Inawezekana wewe ni moja kati ya makanisa fulani ambayo yanajiita tu Pentecost. Japo hayo makanisa naamini hata hayajaamua kufuatilia nini maana ya Pentecost. Okay, nia yangu sio kueleza maana ya Pentecost hapa. Naweza nikakueleza wakati mwingine, lakini maana sahihi ya Pentecost, maana sahihi ya kitu kinachoitwa kuokoka hakijatokea kwa watu wengi, hata wale wanaojiita wanasali makanisa ya Pentecost. Na baadhi yao wamebakia tu na misimamo. Ah, mimi ni wa kikosi kazi, mimi ni wa kanisa fulani, mimi ni wa assemblies. Misimamo ambayo haikusaidii chochote, haikusaidii chochote. Mimi usinione hivi, si kwamba tu nasimamia msimamo, mimi ni wa kanisa fulani. Ah, mimi naongea kitu ambacho kimenisaidia na ndicho ambacho nakiishi kwa sababu kimenisaidia, na naendelea kukaa humo kwa sababu kimenisaidia. Nimeshakimbia magonjwa, dalili za magonjwa huwa zinakuja, na kwa maisha tu ya maombi na kuwepo mbele za Bwana kila siku zinapotea, hata sielewi zinakoelekea. Sasa kama tu nimeshakimbia magonjwa, kama tu nimeshakuwa mzima kwa kiasi hicho, ndugu, mimi ningependa tu hii baraka nishiriki pamoja nawe, nishiriki pamoja nawe. Ungekubali tu, ungekubali nyakati za kuburudishwa zije kwenye maisha yako, kwa Bwana kuingilia kati kesi ulionayo, kuingilia kati mateso ulionayo, kwa sababu nje na hapo utaishia tu kusema Bwana, mimi nadhani Labda na baadaye nikwambie, maandiko ni kitu ambacho ni dhahiri sana. Yako maisha ukiishi baadaye yatatimia maandiko fulani ya kwenye Ayubu. Utakata tamaa ya kuishi duniani. Maandiko ya kwenye Ayubu 11. Ayubu 11 mstari wa 20 anasema, lakini macho ya ovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba maamuzi ulionayo, vile ulivyoamua sasa kuishi, ndivyo ambavyo utaishia kule mbele. Yaani utaishia tu kusema mimi nadhani nilikosea kuzaliwa duniani. Utalaani vingi. Na utalaani si kwa sababu labda Mungu ametaka kupitisha hapo, ni kwa sababu wewe hujaamua kukaa kwenye mfumo wa kimungu. Umeamua kushikilia dini, umeamua kushikilia kanisa, umeamua kushikilia mimi ni wa Pentecost. Haujaamua kukaa kwenye mafundisho ya kimungu ya kweli. Umeamua kukaa mahali fulani ambapo hapakusaidii chochote. Lakini ungeamua kukaa kwenye Mungu halisi, nakwambia bila shaka Mungu angeyapigania maisha yako. Naamini kwa maneno machache au mengi, Mungu anaweza kuiokoa nafsi yako. Kama ni mtu ambaye unasali makanisa fulani ya kidini ukaokoka, na kama ni mtu ambaye unasali makanisa fulani yanayoitwa ya kirokole ukamaanisha kwa Bwana, ukaanza maisha ya kuomba kila siku, kila siku ukajitahidi uombe, ukajifanyia mazoezi kuomba, kuomba nusu saa, saa moja, ukaenda ukawa unaomba masaa mawili, ukaomba zaidi hapo, ukasababisha Bwana awepo kwenye maisha yako. Sio tu ukasubiri unabii fulani ambao watakutabiria, watakudanganya danganya. Ukawa wewe mwenyewe umejituma kuomba, umejifanyia, yani umejizoeza kuomba. Na ninaamini kwa maisha hayo Kristo atakuwa pamoja nawe. Kwa maelezo haya niishie hapo kwamba ukishindwa kukaa kwenye mfumo wa kimungu yatakupata magonjwa, utakata tamaa, utakata tamaa sana kukaa hapa duniani. Utahisi labda kwa sababu sijaolewa, utasema kwa sababu sina mali, utasema kwa sababu sina mme, utasema kwa sababu sina hiki. Lakini mwisho wa siku hayo yote mahangaiko na mateso, Mungu alitaka kukutua huo mzigo. Mungu hata sasa anataka kukusaidia. Yeye amelituma tena neno lake, amelituma tena neno lake kukuambia maanisha kwa Bwana, kukuambia okoka na umaanishe kwa Bwana. Hata kama ni unasali kanisa fulani ya Bwana asifiwe, maanisha, maanisha kuomba, maanisha kumtafuta, maanisha. Na kama ukaona kwamba mahali ulipo hapakufai, hapawezi kuhudumia roho yako, tafuta mahali pengine, tafuta mahali pengine roho yako iwe salama. Tafuta mahali pengine roho yako iwe salama. Na ninaamini kwa maisha hayo Mungu aweza kukusaidia na kuiponya nafsi yako. Kwa maneno haya nikuache na nikwambie neema ya Kristo iwe nawe. Mungu akupe kumaanisha kukaa kwenye kanuni yake ili yeye naye aonekane akikupigania. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareth. Amen.